Rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama mabenki kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu tunaona mabadiliko makubwa ndani ya hii miaka miwili. Rais wetu ameweza kuwarudisha wateja wetu. Watu wengi walianza kuweka hela nyumbani wakawa hawaji benki, lakini kutokana na mazingira mazuri, mazingira wezeshi ya urafiki, wateja wetu wameanza kurudi, na ndio maana hata mnaona saa hizi mabenki yanaweza kutangaza faida nzuri sana. Mama Samia hoye! Asante. Lakini kwa upande wa benki yetu ya CRDB tunamshukuru pia rais wetu kwa hii miaka miwili ameendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, ambapo sisi kama mabenki ametuwezesha kuendelea na biashara zetu vizuri. Benki zimeweza kuendelea kufungua matawi lakini na kuongeza huduma za uwakala, na hivyo kuturahisishia kuwa karibu sana na wananchi na wateja wetu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, benki tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha sera ya diplomasia ya uchumi, ambapo benki yetu kwa mwaka huu tumeweza kwenda DRC Congo, tumefungua tawi jingine kule. Kwa hiyo nje ya nchi tutakuwa Burundi na Congo kwa sasa. Nadhani hii yote ni juhudi za mama yetu. Lakini pia benki yetu inaamini katika digitalization, mambo ya mtandao. Tunashukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza azma katika serikali, ambapo imekuja na mifumo mingi mizuri na rafiki ya kukusanya mapato. Nafahamu kwamba tuko tayari kwenye mfumo wa MUSE, lakini kuna GPG na sasa tayari benki yetu imejiunga na mfumo wa Tausi ambayo inaweza kusaidia katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu zote. Mwisho kabisa tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia kwa miradi mingi inayoendelea. Sisi kama benki tuna ahadi ya kuendelea kushiriki katika miradi hii mbalimbali, na kazi kubwa ni kuweza kuwawezesha wakandarasi wa nje na wa ndani ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali. Jamani, nani kama mama? Nani kama mama? Najua kina baba mpo wengi humu ndani mnatuonea wivu. Kwa hiyo mjibu, nani kama mama? Samia oye! Asante sana.